Kwa kawaida uke wa mwanamke huwa unatoa ute. Ute huwa unakuwa na rangi fulani, lakini pia kunakuwa na harufu fulani. Kila ambacho kinatoka kwenye uke wa mwanamke huwa kinakuwa na maana fulani. Mfano, endapo unatoa ute mweupe kabisa kama ule ute wa yai na hauna harufu yoyote, basi usiwe na shaka, uko vizuri, afya yako iko safi, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Lakini kama utakuwa unatokwa na ute wenye rangi zifuatazo, chukua tahadhari haraka sana. Moja, ute mweupe mzito unaofanana na jibini. Ujue ukitokwa na ute wa aina hiyo, basi hiyo ni ishara kwamba una maambukizi ya fungus, una yeast infection kwenye sehemu zako za siri. Namba mbili, ukiwa na ute wa rangi ya grey, hii ni ishara kwamba una tatizo la bacteria vaginosis, yaani uke wako una bakteria wengi zaidi wabaya, na mara nyingi hii huambatana na harufu mbaya ukeni, maumivu wakati wa haja ndogo, unaweza kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia unakuwa na wekundu wekundu kwenye mashavu ya uke, yaani panakuwa kama pana vidonda, pana wekundu kwenye mashavu ya uke. Basi ujue kukiwa na hali hizi, ujue una tatizo la bacterial vaginosis. Lakini namba tatu, ute wa rangi ya kijani ama njano. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba wewe umepata maambukizi ya magonjwa ya ngono, sexual transmitted disease STI, na mara nyingi utakuwa na tatizo la ugonjwa wa trichomoniasis. Wanawake wengi wanapata shida hii. Basi ukigundua unatoka ute wenye rangi ya kijani ama njano, tambua wazi hiyo ni ishara ya tatizo. Na namba nne, unaweza kuwa unatoka na ute mwekundu ama uliochanganyika na damu ama wenye rangi ya brown. Hii hutokea endapo mwanamke ametoka kujifungua ama yupo kwenye kipindi cha hedhi. Lakini kama hujatoka kujifungua na haupo kwenye hedhi na unatokwa na ute wenye rangi nyekundu kama damu ama rangi ya brown, ujue hilo ni tatizo na unatakiwa kuchukua hatua haraka sana. Leo ndiyo mwisho wa changamoto yako. Kama mwanamke, shida zote nilizozitaja, yoyote ulionayo, utaanza kutabasamu tena, utaanza kuwa na furaha tena, utajiamini tena. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu kuna dozi maalum inaitwa CPE Pack. Imekuwa ikitumika kuwasaidia wanawake kuondoa changamoto hizi. Inafanya nini? Inagusa wapi? Inakusaidia kwenye nini? Inafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa la muhimu sana, CPE inasaidia kurekebisha mfumo wa homoni wa mwanamke. Mwanamke, kama homoni zako haziko vizuri, usitarajie afya yako kuwa sawa, utakuwa na shida nyingi sana. Hata kushika ujauzito inaweza kuwa tabu, mambo yako yatakuwa vurugu. Homoni ndio kila kitu. Lakini cha pili, CPE inasaidia kutibu tatizo la uke kutoa ute mchafu na harufu mbaya. Kama una tatizo hilo, unashindwa kujiamini, unakosa ujasiri, basi utatabasamu. Shida hii imekwisha kwa sababu CPE inaenda kumaliza hili tatizo. Lakini jambo la tatu, inaenda kutibu tatizo la PID na UTI sugu. Wale wenye PID, kila ukimeza dawa UTI zinakusumbua, basi hapa CPE inaenda kumaliza hili tatizo. Jambo la nne na la mwisho ni kurekebisha mfumo wa hedhi. Hapa kwenye period hapa, yani mzunguko wa hedhi, kuna wanawake hawajui hata mzunguko wao unakwendaje. Mwingine anatoka damu nyingi sana wakati wa period, mwingine ametoka period muda mrefu mpaka kasahau mara ya mwisho lini, mwingine akitoka period siku zinapitiliza, mwingine anatoka siku moja, yani imekuwa ni vurugu. Na kama hauna mzunguko mzuri wa hedhi, basi hata uwezekano wa kuweza kushika ujauzito kwa mwanamke inakuwa ngumu sana. Basi kama umekuwa na shida hiyo au unamfahamu mtu mwenye changamoto hiyo, anza kutabasamu. CPE inaenda kutatua tatizo hili la nne. Swali lako litakuwa gharama ya CPE ni kiasi gani? Inauzwa shilingi ngapi? Labda ndio swali ambalo utakuwa unajiuliza kwa sasa. Unaipataje kwenye mkoa wako? CPE ina gharama kubwa sana. Gharama halisi ya CPE ni shilingi 200,000 ambapo unapata dozi ya kutumia kwa muda wa siku 30.
Lakini hapo awali tuliipa punguzo kutoka shilingi 200,000 ikawa inauzwa shilingi 170,000 ili tu kuweza kuwasaidia wanawake wengi. Unajua mwanamke ndio analeta familia duniani, kwa haya maradhi inabidi asiwe nayo ili uzazi wake uweze kuwa salama. Lakini na habari nzuri sana na habari muhimu sana ya kukwambia siku ya leo, yaani hivi sasa unavyonisikiliza muda huu, gharama ya CPE imepunguzwa kutoka shilingi 200,000, kutoka shilingi 170,000, leo unaipata kwa shilingi 135,000 tu. Awali tulikuwa na CPE tuliagiza boksi 500 zilizokuwepo, lakini zimeuzwa nyingi kwa wanawake kwa sababu zinawasaidia sana, na sasa hivi zimebakia boksi 28 tu. Kwa kama ukihitaji kuipata kwa leo utaipata kwa shilingi 135,000 badala ya shilingi 200,000. Mawasiliano yakoje? Vipi unavyoweza kutupata? Tupigie ama tuma ujumbe wa kawaida ama WhatsApp kwa namba 0789 79 20 13. Hiyo namba ambayo inaonekana kwenye skrini yako, unaweza ukatupigia, ukatutumia ujumbe WhatsApp, unaweza ukaipata hii CPE na kuweza kutatua changamoto zako zote. Habari nzuri ni kwamba CPE inafika mpaka kwenye mkoa ulipo wewe.